Kuwapongeza pia walimu katika shughuli yao hii, hasa kwa upande wa ufaulu. Hapa juzi matokeo yametoka, tumeona kuna ufaulu umeongezeka kwa DC na manispaa. Kwa mfano Singida hizi wilaya zote mbili, yani DC na manispaa, moja imekuwa ya pili, nyingine imekuwa ya tatu. Kwa hiyo ni jambo kwetu, ni jambo kubwa, na tumejipanga sasa baada ya hii Samia na Mwalimu mwakani waweze kufanya vizuri zaidi. Kwa upande wa sekondari, baada ya kupita, nimetoa maelekezo kadhaa. Mpango wetu ni kupunguza, kuondoa kabisa zero katika wilaya yetu ya Singida. Kuna shule ambayo imetoa mfano, shule ya Ipembe hawana zero hata moja, wanaanzia division 3 wanakwenda 2 na 4. Ukienda pale Mungu Maji na wenyewe high school hakuna 4 na 0. Ukienda pia Mwenge high school hakuna 4 na 0. Kwa hiyo hii tunataka tuipeleke kote kwa shule zetu zote. Kwanza mpango wetu kila shule wale 100% wanafunzi, isiwe tu kwamba kwa wanaofanya mitihani peke yao darasa la 4 la 7 au form 2 na form 4. Lakini leo sisi kama serikali katika bonanza yao nzuri ya Mwalimu na Samia tutatoa kitu kinaitwa Mwalimu Award. Tumeanzisha jambo linaloitwa Mwalimu Award kwamba wale walimu ambao wanafanya vizuri tumekuja tengeneza kategori 5 kwa kuanzia mwakani itakuwa imekaa kubwa zaidi, lakini tumesema leo katika jambo lao hili la Samia na Mwalimu na Samia, basi wape awards kwa walimu wanaofanya vizuri. Tunao walimu ambao wamewezesha kupata alama A, yani mwalimu somo lake yeye ana wanafunzi wanapata A. Kwa hiyo utaangalia mwalimu aliyosababisha A katika masomo yote 9 au 10 kwa sekondari, au walimu wenye A wote tutawapa zawadi siku ya leo na kuwatambua rasmi katika Mwalimu Award.